Karibu sana mwanangu, wala usihofu. Hizi ndo taratibu za kwetu, huwa tunakaribisha wageni hivi.
Karibu sana mwana kwetu. Magu ulawilie kwihi aho akaya. Karibu sana lonje kono ulawilie.
Wanataka kujua nini kimekupata mpaka umekuwa hapa.
Nitaelezea siku nyingine.
Karibu sana aha kaya. Asechikwendile karibu china chakulia karibu chikajumwike ose.
Anasema hivi, tumeandaa chakula cha asili yetu, hivyo wanakukaribisha ukale chakula. Twende mwanangu.
Ningependa kuchukua nafasi hii kukuomba wewe msamaha. David, naomba unisamehe.
It's enough, it's enough. Imetosha. Huna haja ya kulia. Kibibi, unahitaji kupumzika sasa, na mimi nikapumzike.
No. Usiondoke. Please. Baki na mimi. Please.
Mara zote ninapokusikiliza wewe huwa naishia kuharibikiwa. Kuna wakati huwa najiuliza, nilivumiliaje kukaa kwenye tumbo lako hilo miezi 9?
Inawezekana nilikuokota au nilibadilishiwa hospitalini. Hata mimi nashangaa kwa nini nilikuzaa wewe mtoto wewe. Kwa nini nilikuzaa wewe? Nyamafu wewe. Unakaa unanipanda kila siku kichwani, unanifokea, unanifokea. Wewe ndio ulinileta duniani hapa. Unanitusi eh? Unajaribu kunitusi Doris?
Sikutukani, huo ndio ukweli mama. Una roho mbaya. Una roho mbaya sana wewe mama.
Tena mimi nina roho mbaya zaidi ya shetani. Shetani yuko nyuma yangu. Roho mbaya ndio umeona kitu cha ajabu cha kusema, afu narudia.
We binti, mbona umekaa hapa usiku nje na mtoto? Humpendi mwanao sio? Hapa sio mjini. Haya, ingia ndani haraka. Mwanangu, mimi nakwambia tu, usipende kukaa nje na mtoto usiku, sio vizuri hata siku moja. Na hata kama analia vipi, usije ukarudia. Sio pazuri hapa mwanangu.
Kwa nini? Kwani kuna nini?
Swali zuri sana. Hivi unajua kwa nini usiku ukapewa giza? Eh? Nisikilize mwanangu. Mimi sio kama nimekuchoka, la hasha. Wahenga husema hivi, kila mtu anajua wapi kitovu chake kilipozikwa. Eh? Sasa naomba nikuulize kitu. Hivi kweli kabisa wewe
Jua wendo wangu Huba, wewe ndio